Kampa tena, na muda huu tunaungana na Dismas Ten, aliyewahi kuwa pale meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Young Africans.
Akawa katibu pia.
Yes, tuzungumze naye. Karibu sana Bongo FM.
Nashukuru Irene, habari yako?
Salama kabisa, upo salama hapo ulipo?
Alhamdulillah, niko salama, ni baridi tu.
Mkoa gani?
Nikisema baridi unakuwa unaelewa sehemu mbili tu au tatu nchi hiyo. Utazungumzia Njombe au utazungumzia Mbeya, lakini utazungumzia Moshi na Arusha.
Na Arusha pia. Yeah.
Haya.
Dismas, uliwahi kuwa katibu Young Africans, uliwahi kufanya kazi pia kama mtu wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Unazungumzaje kwanza hili sakata linaloendelea la Young Africans kuhusishwa na Clatous Chota Chama?
Nashukuru Chisano. Ni kweli na nasikia na naona kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu dunia sasa hivi iko wazi, una uhuru wa kuona na kusema sehemu kama hizo. Niseme wazi kwamba Chama ni mchezaji mzuri sana, ni mmoja wa wachezaji ambao pengine unaweza kusema katika miaka hii 10 ni mmoja wa wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, na hakuna klabu yoyote ambayo itapelekewa au haitapenda kuwa na huduma yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa namna moja ama nyingine, Young Africans kutaka saini yake ili aweze kuitumikia kwa msimu ujao au na msimu mwingine unaofuata si jambo baya, ni jambo la kawaida mchezaji mmoja kuhama timu moja kwenda timu nyingine, inategemea tu kwenye wakati gani na kwa makubaliano yake.
Pengine kuna nyakati ambazo ukiwa kama kiongozi mliwahi kujaribu kutafuta saini ya Clatous Chota Chama, na kama ilikuwa hivyo mlikuwa mnakwama wapi kumchukua?
Mara mbili tuliwahi kufanya attempt ya kumsajili Chama, lakini mambo yalikuwa yanavurugika dakika za mwisho, na yalikuwa yanavurugika kwa sababu unafahamu Simba na Yanga ilivyo, mara nyingi wanakuwa wananusanusa kwenye kila eneo, kunusanusa hatari ambayo inaweza ikatokea kwenye maeneo yanayohusu wachezaji na maeneo mengine. Lakini tuliwahi kujaribu mara mbili, na niseme tu wazi kwamba ilikuwa ni ndoto ya mchezaji pia kuichezea Young Africans, kwa sababu katika hizo mara mbili zote yeye mwenyewe alikuwa tayari na alikuwa anasema mimi nataka kucheza Young Africans, lakini kilichokuwa kinakuja kukwamisha ni pale ambapo upande wa pili unapokuja kupata taarifa kabla dili haijakamilika, wanawahi wanafanya vile vitu ambavyo pengine vinamnyima nafasi ya mchezaji kutekeleza kile ambacho anakitaka. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye hoteli moja hapo mjini, kila kitu tulishazungumza, lakini mwisho wa siku, siku inayofuata ambayo ndio ilikuwa siku ya kumalizia deal, basi jambo linaharibika.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, mara mbili tuliwahi kujaribu kufanya attempt ya kumsajili Chama, na sio Chama tu, ni wachezaji watatu. Kuna Saidi Ndema wakati yuko kwenye kiwango bora kabisa, nakumbuka sio Simba, tuliwahi kutaka kumsajili naye pia mara mbili.
Ndio.
Mara ya mwisho tulimfuata chuo kikuu, alikuwa anafanya mazoezi kule. Na nasema kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika kidogo, na mpira sasa hivi uko wazi na mambo mengi yako wazi, na hili sio jambo baya kwa mchezaji. Lakini pia ilikuwa hivyo, Rally Bwalya kabla hajaenda Simba alikotakiwa awe mchezaji wa Young Africans. Mimi nilikusikia siku moja Chisano nasema uliwahi kuzungumza na mtu kule Zambia, alikwambia kwamba Rally anakuja Simba, lakini kama ungemuuliza vizuri yule mtu angekwambia kwamba kabla ya kwenda Simba Rally alitakiwa awe mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo ni namna ambavyo tu pressure na misukumo kwenye usajili huwa inakwenda, lakini kuhusiana na hicho ulichoniuliza kwamba tu mara mbili tuliwahi kufanya attempt ya kumsajili Chama kuja Young Africans.
Kwa unavyoona muda huu anaweza kuja kufanya makubwa na mazuri kama ambavyo aliwahi kuyafanya Simba huko nyuma wakati mkimuhitaji nyinyi Young Africans.
Yes, anaweza kuja kufanya mazuri na makubwa, kwa sababu Chama ni aina ya wachezaji ambao mpira wamezaliwa nao. Ni vile anavyokuja kwako unamtengeneza vipi akutumikie kwa namna ambavyo wewe unataka akutumikie. Na watu wengi wanasema kwa Young Africans ambayo imekamilika, Chama anakuja kucheza wapi? Wakati Dickson Job anatoka Mtibwa anakuja Young Africans, watu wa Morogoro walisema hivyo kwamba huyu ataenda kucheza wapi? Wakati Baka anatoka Unguja anakuja Yanga, Wazanzibar walisema hivyo, lakini mwisho wa siku kila kitu kinabadilika. Kwenye mpira hakuna mchezaji ambaye hana nafasi. Ni mwalimu na technical bench, mifumo yao na jinsi gani wanataka kuwatumia wachezaji kwenye aina za mechi ambazo wanataka kucheza. Na ukumbuke Chama ni mchezaji wa Champions League kama ambavyo unafahamu. Chama ni mchezaji ambaye anatakiwa kucheza kwenye timu ambayo iko kwenye Champions League.
Na Yanga iko kwenye Champions League na mara mbili imefika kwenye hatua za juu. Kwa hiyo Yanga inahitaji aina ya wachezaji kama Chama ili iweze kutimiza yale malengo yake pengine ya kushinda mashindano ya CAF ama kushinda mashindano makubwa zaidi, tofauti na ambavyo imezoeleka kushinda kwenye ligi ya ndani na mashindano mengine ambayo yako hapa ndani.
Umesema kwamba Clatous Chota Chama aliwahi kukiri kwamba alikuwa na ndoto ya kuja kucheza Young Africans siku moja. Unafikiri huu ni wakati sahihi kwake?
Of course ni wakati sahihi kwa sababu ndoto hutimizwa pia. Nikwambie watu wengi hawafahamu Haruna Niyonzima alitoka Young Africans akaenda kucheza Simba kwa sababu alikuwa anataka kutimiza ahadi ya rafiki yake Patrick Mutesa Mafisango. Kabla Mafisango hajafariki aliwahi kumuomba Haruna, bwana, siku moja naomba uchezee Yanga hata kama uchezee Simba hata kama ni kwa miezi 6. Na hiyo Haruna mimi aliwahi kuniambia. Kwa hiyo wakati mwingine ndoto hizi hutimizwa na ahadi hutimizwa, na wapo watu wa aina hiyo kwenye hii dunia. Kwa hiyo si jambo baya, na utakuwa ni wakati mzuri pengine kwa yeye Chama kutimiza ndoto yake, na atakapoondoka labda kwenye mpira wa Tanzania anakuwa amefanya kila kitu ambacho mchezaji mkubwa anaweza kufanya. Alifanya hivyo Haruna Moshi Boban, ndoto yake imekuja ya kuchezea Young Africans imekuja kutimia dakika za mwisho kabisa akiwa anaelekea kustaafu. Kwa hiyo itakuwa vizuri pia kwa Chama kutimiza ndoto yake kuichezea Young Africans, kwa sababu Yanga ni klabu ya staili yake, kwa maana ya kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, anastahili kucheza mashindano ya kimataifa na anastahili kuwa kwenye klabu ambayo muda mwingi inashindana kwenye mashindano ya kimataifa.
Na kwa uongozi huu wa sasa wa Young Africans, na unaiona nafasi ya Chama itakuwa ni rahisi kusajiliwa kwenda Young Africans sasa?
Uongozi wa sasa unapenda mafanikio na kwa kweli unafanya kazi kubwa, na mimi niwapongeze sana, kwa sababu ni wakati ambao uongozi unatakiwa ufanye kila kitu kuifanya klabu iendelee kupata mafanikio. Nafasi ya Chama kuja kucheza Young Africans kwenye uongozi wa sasa hivi mimi naiona, kwa sababu aina ya uongozi ambao unataka klabu iendelee kupata mafanikio, iendelee kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali, na ili iendelee kuwa hivyo ni lazima iwe na aina ya wachezaji kama Clatous Chota Chama ambao wanaweza kuleta.
Wadau wanalalamika kwamba ama mashabiki wanalalamika kwamba Chama imekuwa kila msimu yeye anasajiliwa Yanga, mwisho wa siku anacheza na jezi ya Simba. Kila msimu inakuwa hivyo, mpaka wengine wamefika sehemu na kusema kwamba anatumia labda hii kupandisha dau lake siku hadi siku ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikoje na asilimia za kusajiliwa Yanga kwa unavyoona mpaka sasa zimefika ngapi?
Ni kweli umesema, unauliza swali moja la mwisho. Kusema mara zote kwamba anasajiliwa Yanga, hiyo ni dalili kwamba anahitajika. Ulikuwa unasubiriwa wakati sahihi. Sasa wakati sahihi ni huu hapa. Asilimia zake za kusajiliwa kwa sasa hivi mimi siwezi kusema ni 90 au 100, lakini mwisho wa siku ninachoweza kusema na ninachofahamu kwamba ilikuwa ndoto ya mchezaji kucheza Young Africans. Kwa hiyo pengine natimia wakati huu. Watakao kuja kuthibitisha hivyo sasa ni uongozi wa Young Africans ambao ndio wana kazi ya mwisho kusema kwamba sasa huyu hapa amefanya hivi, amefanya hivi. Basi mengine tunabakiwa nayo sisi kwa namna tunavyoyafahamu, na mwisho wa siku tunawatakia heri viongozi, na kama wamefanikisha hili au kama tayari ishafanikiwa, basi watakuwa wamefanya moja ya usajili mzuri sana ambao unakuja kuiongezea kitu Young Africans, ukizingatia aina ya technical bench ambalo lipo Young Africans kwa sasa hivi.
Sawa, nikutakia asubuhi njema kokote huko ulipo.
Kuna baridi sana Njombe huko.